Mzee wa Friji Bovu, nipo huku na leo hii nilikwambia tutapiga story na wadau mbalimbali wa kandanda. Huyu ni shabiki wa Simba, anatuambia ametoka wapi na amefika lini hapa. Bwana, mambo vipi mzee wangu?
Mimi nashukuru sana. Mimi kwa majina marhaba.
Nikusalimiaje kwanza, nikusalimie shikamoo baba. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Abasi Ngajime. Mimi mwenyeji wa Tandahimba.
Ndio.
Nimetoka Tandahimba kuja kuangalia chama yangu hapa.
Kutoka Tandahimba.
Nimetoka Tandahimba.
Umefika muda gani hapa?
Nimefika tangu jana.
Tangu jana umeingia hapa.
Tangu jana nimeingia hapa na ndugu zangu.
Ndio.
Tangu jana.
Niambie mzee wangu, umesafiri kwa ajili ya Simba Sports Club. Miaka ya hivi karibuni niliambiwa mliingiwa na ubaridi na mkawa mfuati timu zenu, lakini kwa nini sasa hivi mmechangamka?
Simba haijawahi kuingia ubaridi tangu imezaliwa hii timu. Hii timu kwa uhakika unaofahamu. Kwanza mimi nilipo hapa ni mwanachama
Mwanachama hai?
hai mwenye kadi namba 03435. Ni mwanachama hai kabisa.
Ndio.
Hii Simba tangu imeanza haijakuwa ya baridi.
Ndio.
Unaweza kuniambia mwaka gani imekuwa baridi?
Asi msimu uliopita ameishia nafasi ya tatu na ukiangalia pia siku za hivi karibuni amekosa ubingwa.
Sasa nafasi ya tatu sio haba. Ukiangalia ukubwa wa Simba na hiyo nafasi ya tatu unayozungumzia sio haba.
Ni haba kwa sababu Simba amekuwa akishiriki ligi ya mabingwa Afrika na wakifika mbali. Lakini awamu iliyopita Simba ameishia hatua ya kombe la shirikisho Afrika, kitu ambacho sio maisha yao walioyazoea. Kwa hiyo ndio maana nimesema hiyo sio haba.
Hayo maisha si tumezoea, kwa sababu ukiangalia tu katika nchi hii kwa mashindano ya kimataifa mpaka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, sisi ndio tunaongoza. Sasa ukiniambia tuko haba, sijui timu gani ambayo imefanana na mnyama kwa wakati huu, kwa karne hii tuliokuwa nayo.
Je, mnaongoza kwa lipi?
Tunaongoza kwa kushiriki mara nyingi klabu bingwa na shirikisho.
Ndio.
Sasa ukifika eneo kama lile, kama Simba ni eneo kubwa sana, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati sisi ndio tunaongoza.
Ndio.
Kwa kucheza robo finali, nusu finali, finali.
Sawa. Fainali imefika.
Kombe shirikisho finali mimi nimecheza.
Fainali imecheza lini?
Nimecheza mwaka imenitoka kidogo hapo mjini sana na Stella Bija mwaka 80 93.
93. Ile mliotoka na Stella Abidjan kule kwao mlitoka sare mkapigwa hapa mbili.
Tulipigwa. Hapa tukapigwa. Ya. Kumbukumbu ipo hivyo.
Ona kumbukumbu nzuri sana.
Sana sana sana.
Sawa, na awamu hii mmedondokea kombe la shirikisho na sasa mko hatua ya robo finali na draw itapangwa kesho.
Ya.
Wakati huo pia leo mkiwa mnacheza na Namungo. Namungo hapa mmekuwa mkisumbuka sana.
Ya.
Sare zimekuwa nyingi, ingawa mliwahi kuwafunga goli 3, bao la mbali sana la Bernard Morrison, lakini baada ya hapo ni sare tu mnaambulia.
Ya. Ya. Ya.
Namungo ya Mgunde kwa nafasi ya 12 wamedondoka, wana hali mbaya sana. Huoni kwamba leo watang'ang'ania?
Kwanza tukianza kombe la shirikisho hilo sisi hatuna wasiwasi nalo kabisa. Yaani yoyote atakayeingia huyo mnyama huyu wa kwetu. Yaani yoyote atakayeingia shirikisho wa kwetu. Tukiingia Namungo sisi tangu enzi hizo japokuwa anatusumbua sio kwa timu hii, kwa Simba hii hapa. Hiyo tunamaliza mapema sana. Yaani hatuna shaka na Namungo hata kama miaka miwili sijui mechi tatu tulikuwa sare, lakini sio kwa Simba hii hapa hii. Yaani mapema mno wanakufa yani.
Mzee wangu kutoka Tandahimba, sio mimi matokeo mfukoni.
Hamna kubebaje matokeo, si unaona tu matokeo ya Simba kwa msimu. Sio matokeo mabaya sana. Yaani mpaka hapa tulipo sisi ndio tuone matokeo mazuri.
Sawa, na Fadlu Davids kocha mpya wa Simba, asilimia 80-90 wachezaji wapya. Kipi ambacho kimewapa jeuri ninyi mwanze kuamini kwamba kikosi cha kupambania ubingwa wakati kila kitu ni kipya?
Kwamba tunamshukuru sana mwalimu wetu na uongozi wa Simba Sports kutuletea usajili mzuri kwanza, alafu wametuletea mwalimu mzuri. Yule mwalimu ni mwalimu wa vikombe. Yaani kwa sisi falsafa yake jinsi ilivyo, sisi wenyewe tuna imani naye asilimia zote. Kwa sababu ni mwalimu wa vikombe. Ni mwalimu wa vikombe. Yuko vizuri sana na vijana, yani vijana wanamsikia sana.
Yuko vizuri Fadlu?
Ya vizuri sana. Ni mwalimu ambaye ukimwangalia tu kama sisi wana michezo tunajua yule mtu.
Sawa, kwa namna ambavyo Simba walifuta wachezaji kina Chama, kina Saido, wachezaji ambao kidogo ukiangalia walikuwa mastaa na age ilikuwa imeondoka na wakaleta vijana wadogo.
Ya. Ya. Ya.
Unadhani kwa namna ambavyo Simba amesuka kikosi na kocha ni mpya, kuna namna yoyote msimu huu anaweza akachukua ubingwa mbele ya Young Africans?
Sana. Kwa jinsi tulivyosuka kikosi. Kwanza sisi wenyewe wana Simba na wanachama wote hatukuwa na mategemeo kwamba tunaweza tukafanya haya yote tunayofanya kwa msimu huu. Tulikuwa tunajua kwamba tunakisuka kikosi kwa ajili ya msimu ujao. Lakini haya mambo wanayoyafanya vijana wetu na mwalimu wetu ni jambo moja kubwa sana. Tunachukua.
Mnachukua ubingwa?
Tunachukua.
Sasa mnachukua hiyo ubingwa, Yanga anaongoza ligi.
Tunaweza kuongoza kwa pointi ile moja. Sasa sisi bado tutakatiza sasa. Pointi ile moja, si tunawashika mapema wale.
Sasa mnashikaje mapema? Maana kuna mechi tarehe 8 mwezi wa 3 ambayo ndio itatoa taswira, na ninyi mkiangalia misimu minne Yanga wanawapasua.
Ni kweli, lakini kwa kikosi hiki hawezi kupasua. Hawezi kutupasua sisi kikosi hiki. Tuko vizuri.
Mechi iliyopita waliwapasua kikosi hiki.
Kikosi hiki lakini wakati tumecheza nao Yanga Afrika, kikosi kina miezi hii miwili ni kipya, lakini walishughulika na walipata shida mpaka pata kigoli kimoja kwa kunyakunya sana. Lakini safari hii sisi tunawapiga mapema Yanga Afrika.
Mlijifunga ninyi kijili ule.
Mapema. Sasa wewe uone kama tulijifunga na kikosi kilikuwa kipya kabisa kile. Sasa sisi tunawapasua mapema msimu huu.
Mapema tu.
Raundi hii sisi tunawapiga wale.
Hatari kule go.
Kabisa kabisa kabisa. Hatuna shaka.
Namna gani pale?
Hichi kikosi cha Simba we usipime.
Ingizo la yule Mpanzu kibisa wale unalionaje ndani ya
Ile ingizo ni hatari, hatari mno. Ile mashine nyingine baba. Kisogea mbele pale, kisogea mtoto cha Sambi. Aya, wamemaliza.
walete kati.
Lete kati. Mimi nakwambia, sure, Kibo inatokea pembeni. We mapema tu.
Kule Mpanzu kule
Mapema sana.
pale juu Ateba hawapo.
Kumbe umemaliza.
Ahoua yuko pale.
Unakosa nini sasa? Unapiga mapema hao. Wananchi wanapasuka mapema.
Lakini wamesema wanasema mwamuzi huwa anakuwa sehemu ya mchezo, na kila mkimaliza mechi yenu mnatupa lawama kwa waamuzi, mpaka wazee pia mkakutana mkasema mnataka muhamie Burundi.
Wanasemaje?
Unadhani mwamuzi anaopaswa kuchezesha mechi atakiwa atoke nchi gani?
Alafu kwa tatizo hilo tunalo wanalo wananchi. Sisi mwamuzi yoyote. Alafu sisi hatujihofi, sisi watu wa sports. Hatuwezi kusema mwamuzi kapendelea, sijui nani kapendelea. Sisi yoyote yule aje yoyote. Wao Waafrika hao. Waafrika hao ndio wenye malalamiko sana. Waamuzi wanawabeba. Sisi hatuzungumzi masuala ya kubeba.
Lakini mwamuzi wa mechi yenu iliyopita ilikuwaje?
Sports bwana.
Ile mechi yenu wa mwamuzi wenu alikuwaje? Mwamuzi aliochezesha
Mwamuzi mechi iliyopita na Yanga Afrika, alikuwa fair tu yule. Basi tulijifunga ile. Sasa lalamiko linatoka wapi?
kutoka Tandahimba hakuna malalamiko, ila Dar es Salaam kuna malalamiko.
Malalamiko kama kutoka Dar alalamikia ile mechi iliyopita, huyo mchunguzi wa akili zake. Kwa Simba kabisa.
Anapaswa kupelekwa Mirembe.
Kwa Simba ile tulijifunga, sio walifunga wao.
Lakini
Makosa yalikuwa kwetu sisi. Kwa sasa hivi sisi wale tunawapasua Yanga mapema.
Kibu alipigwa kwenye penalty box pale Kibu Dennis. Mwamuzi akasema amka bwana wewe.
Ni kweli, yale ndio maamuzi sahihi. Yale maamuzi sahihi yale. Sasa unasemaje, waliwabeba?
Oh, wewe
Hawajawabeba, hawajawabeba. Yule maamuzi sahihi.
amnyoka.
Nyoka sana. Kwa sababu ukienda pale ukidondoka kizembe, inuka twende. Inuka twende.
Haya, nitajie kikosi chako cha leo tuondoke hapa.
Kikosi cha leo mimi siwezi nikamuelewa mwalimu kwa sababu mwalimu kwa kile kikosi mimi nasema yoyote yule anacheza. Lakini pale mlangoni no hakika yule yule. Yule yule, lakini hao mbele huko sijui beki wale wanabadilika kila siku.
Mbele.
Mbele Ateba yupo. Mpanzu yupo. Hapo basi tumeishia hapo. Hao wengine ni sio.
Asante sana.
Asante sana, asante sana. Asante sana mwalimu.
Chuma kabisa hiki.
Asante sana.
Unaona ondoka. Unaona wapi? Asante. Eh bwana, umekuja saa ngapi? Kwa kabisa mzee wa friji bovu, na leo nimevamiwa na wauni hawa washikaji kabisa hawa.
Amini.
Kutoka wapi? Mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Mko poa?
Poa.
Poa. Bana wewe umetokea wapi?
Nimetoka sehemu moja inaitwa Kitangali, wilaya ya Newala hiyo.
Tanzania wapi? Ndio wapi?
Maputi, Maputi, Maputi. Ya.
Umefuata mechi?
Nimefuata mechi.
Hii mechi ya leo Simba na Namungo ni mechi ya namna gani?
Hii mechi kwetu ni mechi tafu kwa sababu Namungo nao ni wachezaji na wanahitaji pointi tatu kama tunavyohitaji sisi, lakini kitu ambacho nakuhakikishia kwamba sisi tulichojia huku ni ushindi tu. Pamoja na Namungo ni timu ambayo iko jirani yetu, lakini kwa leo watatusamehe. Mechi zingine tutawafuata, lakini leo ngoja tuwafanye yetu.
Mfanye?
Tuwafanye yetu.
Baya ubwela.
Haya.
Baya ubwela. Baya ubwela.
Na mimi niseme hivi, nashukuru sana kwa sababu mimi kwenye kuangalia soka sio leo tu. Nishatoka hapa kufuata mechi Dar es Salaam kwenda kuangalia Simba na Yanga na matokeo nikayapata. Kwa hiyo mimi sijawahi kuharibu. Sijawahi kuwa na gundu kwenye mechi kama hizi.
Yeah. Ile ya Yanga iliyopita na Simba ulienda?
Hapana, ile sikuwahi kwenda kwa sababu nilikuwa na matatizo ya kifamilia.
Ilikuwa shida ya familia. Sawa, sasa Namungo kuna hali mbaya. Branga Namungo nafasi ya 12. Na ukiangalia kweli kama mwenendo unaenda vile wanaweza kashuka daraja. Huoni kwamba leo watatumia nishati ya kutosha kuweza kupata matokeo?
Hii mechi kwao ilikuwa ni mechi nzuri, ingawa wanaweza kufanya kuitumia vizuri, lakini kwetu sisi atatusamehe. Ndio maana kwamba atatusamehe. Ajipange kwa mechi zingine ambazo atakazoweza kuzitumia nafasi, lakini kwa hii na kuhakikishia hawezi kutumia nafasi, na sisi hatuwezi kumwachia, lazima tumpige ubaya ubwela kwenye hili ubwela.
Yeah. Ubwela.
Lakini mechi zijazo sisi tutakuwa naye karibu naye, tutamsaidia hata kwa kuanga na vitu vingine, lakini kwa leo hatuwezi kumwacha.
Na kuhakikishia.
Unadhani leo kocha Fadlu Davids anaweza akafanya mabadiliko kwenye kikosi chake, kwa sababu sasa hivi kikosi chake tayari ashakipata. Ukiangalia golini, kuanzia golini hadi mbele tayari ashapata kikosi.
Yule kama nilivyokuambia kwamba yule sio kocha kubahatisha. Na sio kwamba kocha anaingia kwa kusema naenda kubahatisha. Ni kocha ambaye ana uwezo na anafanya kile ambacho kinawezekana. Hata sisi washabiki tunafurahi ni kile anachokifanya. Kwa hiyo atakayemwanzia yote, sisi kwetu ni furaha na matokeo tunayapata.
Hajawahi kukosea mwalimu.
Hajakosea.
Hajawahi kusema mwalimu.
Hajawahi kukosea mwalimu.
Kosea mwalimu.
Unavyoona wote karibia asilimia kubwa wametoka wapi?
Hiyo
Kitangali, Newala.
Na wewe umetoka Kitangali.
Wote.
yeah, ametoka Kitangali.
Kampuni yangu wote.
Na wewe ni Simba.
Na mimi ni Simba kindakitaki sana.
Sio Simba. Yupo mshabiki mmoja mnafiki. Sema ni mwanangu Simba.
Simba.
Yupo wapi?
Anaongoza ligi kwa muda.
Huyo hapana, vipi?
Poa.
Umetoka Kitangali wapi?
Nimetoka Maputi Kitangali.
Na wewe pia ni sogea kwa hapa hivi tumuone vizuri. Na wewe pia ni shabiki wa mpira kilo ni mwananchi. Kwa nini umekuja kwenye mechi ya Yanga?
Nimekuja kwenye mechi ya Yanga kwa sababu navutiwa na mchezaji mmoja.
Mechi ya Yanga, mechi ya Simba. Mechi ya Simba, mechi ya Simba, mechi ya Simba.
Nimekuja kuangalia mpira wa Simba kwa sababu nimevutiwa na mchezaji mmoja, golikipa Kamara, ndio nimevutiwa naye.
Yeah. Yaani Musa Kamara ndo amekuvutia wewe.
Yeah.
Hivi Musa Kamara na Djigui Diarra nani mkali?
Yaani Kamara yuko vizuri. Kama ila kwa mechi ya leo naahidi kabisa Simba watoke na ushindi. Wakitoka na
Ngoja sasa, wewe unamkubali Kamara alafu bado unasema Simba leo anafungwa. Unamaanisha nini? Maana Kamara yuko Spider-Man pale.
Kamara ni golikipa mzuri, Kamara ni golikipa bora, lakini mistake ipo. Mistake ipo, kuna mistake anaweza kacheza mistake kidogo goli likapita. Yule atazidi kuwa golikipa bora na golikipa ambaye anayejua kudaka kwa umakini akiwa ila ushindi leo anakosa.
Anachomzidi Diarra nini Musa Pilipili Kamara?
Ukiangalia Kamara yuko kwenye ubora sana, alafu anasogea mbele na anarudi kwenye nafasi muda mwafaka.
Diarra
Diarra sasa hivi Diarra amezeeka ndugu yangu.
amezeeka.
Amezeeka, amechoka.
Kama ninavyokuambia kwamba huyu mimi ni ndugu yangu sana. Na mimi nimemwambia bwana, ndugu yangu, kama kuna kitu nakosa kuhusu mechi ya leo, mimi naomba niondoke na wewe twende mpaka wapi? Namungo, tukaangalie mechi ya leo.
Kwa gharama zako.
Kwa gharama zangu, mimi mwanangu sana. Ni mwanangu sana.
Sawa, sasa leo kwa namna ambavyo Simba anacheza, unadhani wanaanzaje kikosi chao?
Kikosi chao hakina mabadiliko makubwa sana. Kama kutakuwa na mabadiliko basi labda katikati pale. Lakini ninachoamini kwa sababu Simba target yake ni matokeo, ni wale wale ambao wataanza. Wale wale wakali, unayewajua wewe ndio wakali wale wale.
Wale wale.
Wale wale. Au tukutajie.
Tajie bana. Tajie mimi.
Nikutajie hadi hatua gani?
Tajie tu kuanzia goalkeeper mpaka kikosi chote.
Kama vile vile golini hapa anakaa Kamara, namba 2 pale Kapombe, namba 3 Shabalala, namba 4 pale atacheza yule dogo nani yule Hamza, namba 5 pale anacheza Mwenyeche Maloni mbishi mmoja, namba 6 pale haipingwi. Kuna Ngoma, namba 8 pale hapana Kagoma, namba 7 pale wote pale haieleweki. Yupo Kibu au yupo Chasambi, wote sawa.
Sasa nani? Moja hapa tayari.
Ila mimi angeanza Kibu, mimi ndo namuelewa sana.
Kibu alikuwa anaumwa, amepata majeraha.
Basi Chasambi sio mtu mbaya, mtu mmoja mtata sana.
Yeah, of course Kibu pia jana nimeona mazoezi. Kwa hiyo yupo fit.
Basi kama umemuona ndo anaanza leo. Kama umemuona ndo anaanza leo. Pale Mbeya tulisha wapi namba 7 hivi? Namba 8 namba 7 tayari. Tunapanda namba 9 pale anacheza mwenyewe Ateba sio kazi. Sawa? Namba 10 pale arudi mwenyewe mkatili yule. Mzee wa foul. Wewe mwenyewe mjua.
Ahua.
Au nikutajie?
Tajie.
Ushamtaja basi. 11 pale ipingwi. Pale kuna mambo mengi pale.
Mbappe.
Aya.
Elie Mpanzu Mbappe.
Na wengi amefuata huyo. Yule sasa sio Mbappe bwana. Yule anaitwa Mkemia, kaja kupima zao la ufuta linaandaliwa vipi?
Mkemia Elie Mpanzu.
Anatisha. Kaja kuangalia swala zima la ufuta kwamba maandalizi yake yanakuwaje na vipimo sahihi.
Kwa hiyo Mkemia amekuja kupima ufuta.
Ufuta. Amekuja kupima ufuta na kuwapima Namungo kwamba
Amna leo Namungo akisinzia anakula ngapi?
5.
Ah, brother, tano zote hizo.
5.
Tano.
5.
Mbona kweli umekaza jicho tano kabisa?
5. Tena hizo 5 maana yake nini? Kuna huruma kwa sababu hatua aliyokuwepo sio mzuri. Ila angekuwa hatua mzuri.
Kuna huruma tokea hapa hivi.
Nakwambia hizo 5 wanakula kwa sababu tunawekea huruma kwa nini? Hatua aliyokuwepo sio mzuri. Ila angekuwa nafasi nzuri 7 8 kawaida.
Simba ya moto bro.
Kuja kuwapa msisimko.
Simba ya moto. Alafu ona sasa.
Tuna msisimko.
Ona mechi leo haina mambo mengi. Alafu waliokuja wengi ni watu ambao wanapenda soka kuanzia na 2002 na 2003 na 2005.
Yule sisi tunamsisimua yule.
Sio watu fulani hivi. Ni watu ambao sasa hivi wanapenda soka. Ukiangalia chekeni niliokuwepo hapa ni wengi ambao sasa hivi ukiangalia mabanda umiza ndio wanajaa. Wazee washakata tamaa na soka. Yaani wanahisi soka sasa hivi ni soka la upinzani, yaani soka la siasa. Soka sio la siasa bwana bro.
Siasa Simba siasa.
Siasa sio kwa Simba. Hamna siasa kwa Simba. Simba anapata matokeo halali ambayo ameyatumikia.
Kwani kuna mtu ananunua mechi?
Bro, yaani hilo ulijua.
Nyumba uone.
Hilo ulijua.
Utopolo.
Tukirudi kwa mechi ya juzi ile ambayo ya mwisho kwake amefanya ya mwisho na Singida Black Star. Ile mechi ya kununuliwa ile kwa sababu wale watoto sio mpira wao ule.
Kazi ya Mwigulu.
Umeelewa?
Bibo ya korosho.
Sio mpira wao. Ona kipindi cha pili alivyoamua kwenda kubalance matokeo. Nini kimetokea? Mpira ulikuwa vizuri na matokeo walishaanza kuyapata. Ila kwa sababu mwanzo alisema bwana tutengeneze mazingira. Ndio kaingiza wale ambao hata mimi siwajui. Siwajui nakwambia.
Wale waliocheza.
Siwajui. Kipindi cha kwanza mimi siwajui. Mimi binafsi.
Lakini sasa kwani Yanga wamenunuaje? Maana hiyo sasa hiyo ni Singida wao ndio wameamua.
Sio Singida. Singida hawezi kuamua bro. Singida lazima atakubali mazingira yao sababu ni hali yao ni ngumu. Mishahara yenyewe haitoshelezi. Sasa Yanga si wana advantage. Na ile sasa hivi ni chama Sisi tunataka uhalali bro.
Mbona nyinyi hamjanunua mechi dhidi ya Simba?
Uhalali sisi, yani sisi asili yetu ni uhalali.
Ndio maana kimataifa wamefanya vizuri.
Tunafanya vizuri.
Na tutafanya vizuri na wao watatufuata, lakini hawawezi kufikia sisi.
Kwani kaka kuna mwingine?
Na wanafikia stage kupeleka doa kwetu ili kwenye hatua zile tusifanye vizuri. Hawawezi. Kule sisi tunatisha.
Mnatisha.
Yaani wataweza huku kinyumbani nyumbani, lakini kule bro wanakupanda ndege. Tunapasua.
Na draw inapangwa kesho.
Ndio tunasubiri
Kuna wale Al-Masry wa Misri, kuna Stellenbosch ya Afrika Kusini, alafu kuna ASEC Mimosas. Mnamtaka nani?
Laza, mimi binafsi kwa Simba sasa hivi, yaani yoyote aje. Na kama inawezekana hata ikipangwa kesho, kesho kutwa tucheze, sawa. Ipangwe kesho, kesho kutwa tucheze sisi.
Hiyo kiburi mnatoa wapi? Kiburi hii mnatoa wapi? Na hiyo jeuri mnatoa wapi?
Uwezo tulionao. Uwezo tulionao ndio tunafanya hivyo.
Kaka, tukimtaka Aseki utasema tunamjua kwamba labda kila siku anacheza. Tunamtaka Almasri na mtu mwingine huyo. Tumuue.
Mnataka Almasri.
Tumuue.
Asante.
Haina shida.
Washikaji, mechi ikiisha mimi nawatafuta kwa sababu mmesema kwa kinywa chenu Namungo anakufa tano.
Ndio.
Namungo anakufa tano kwa sababu hatua aliyokuwepo sio mzuri.
Sio mzuri.
Kuwa hatua
Hii ni nini wewe?
Jina langu kalili hilo jina.
Msisimko. Mmewaletea Namungo msisimko.
Nakuja kumuua na hii.
Basi tuimbieni kidogo ile ubaya ubwela.
Ili unijitafute
Ile ubaya.
Ubwela. Ubaya. Ubwela. Ubaya. Ubwela. Sasa siku ukipata nafasi kaelekea viwanja hivi vya Newala wapi? Fika sehemu moja hivi inaitwa Paris Maputi. Maputi alafu uliza bwana, kuna Wanyamwezi fulani walikuja Namungo alikutana nao. Mmoja wapo akiitwa Kubageni.
Wewe bwana unanikandia.
Kubageni.
Baba unanikandia Tabora bana.
Na kukandiaje? Mimi na Tabora.
Tabora.
Poa, haina sana. Haina noma, haina noma.
Mimi Mnyamwezi wa Tabora, timu yangu ya Tabora United ile nyuki wanaitwa nyuki hatari.
Wewe nyuki.
Nyuki hatari, nauma, nang'ata kote kote. Nyuki mbele.
Bana, asante Bana, kama ambavyo mnaona niko katikati ya mashabiki hawa kutokea hapa Ruangwa Lindi, wengine wametokea Newala, wametokea wapi?
Mimi
Newala, ndio Maputi kule, na wengine wametokea Tandahimba, wengine wametokea Nachingwea, wengine kote na Mbagala. Mbagala ya wapi? Nandagala. Nandagala. Bana, wameniweka kati, wanasema ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Korosho
na bibo.
Korosho.